Bungeni Leo.
Tunaomba, tunajua nchi nzima imepatwa na matatizo haya, lakini tungeomba tupate msaada zaidi wa kufungua tena barabara ile ile ya Magore Estate kwenda Mabwegere, barabara ya Rudewa Unone Kisare, barabara ya Mbigili kwenda Mabano, barabara ya Parakuyo Twatwatwa Manyara na barabara ya Rumuma Msowero kwenda Mnozi, ili nazo ziweze kufunguka na mazao mengi ya wakulima katika maeneo hayo yaweze kwenda katika masoko yanayohitajika. Shughuli zimesimama, lakini si kwa makusudi, lakini kwa sababu ya tatizo hili lililotupata. Kwa hiyo tunaipongeza sana TARURA, na mimi naungana na wale wote kwamba huu ni wakati sasa wa serikali kutoa fedha kwanza kwa TARURA ili kurekebisha hii miundombinu iliyopata matatizo. Tulichukua kuwa ni jambo la dharura na kweli liwe dharura, na maana ya dharura ni kutenga fedha ya kutosha katika eneo hilo, hata kama itakuwa na maana ya kupunguza katika maeneo mengine, ili tuweze kuvifungua vijiji, tuweze kuviunganisha vijiji na miji, vijiji na wazalishaji, vijiji na watumiaji wa mazao hayo. Inapotokea dharura, basi ni muhimu pia kuichukulia kama dharura. Kwa ni imani yangu kabisa TARURA watapewa fedha ya kutosha. Na nichukue nafasi hii kuungana na wale wote, kama kuna taasisi katika nchi hii tano zinazofanya vizuri kwa fedha ambayo wanapewa ambayo haikidhi wakati mwingine mahitaji yao, basi TARURA ni moja ya taasisi hizo. Na hiyo ndio busara ya maamuzi ya serikali ya CCM ya kuzungumzia mambo ya maendeleo vijijini. Ndio maana leo tuna TARURA, leo tuna REA, leo tuna RUWASA, kwa sababu tunaamini kabisa nguzo kubwa ya nchi hii ni maendeleo vijijini. Jambo jingine ambalo ningependa kuchukua nafasi hii ni kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi ambazo ametupa katika sekta ya elimu katika jimbo la Kilosa. Na kubwa ni mshukuru kwa kutuwezesha kukarabati shule yenye umri wa miaka 107 ya Kilosa Town, ambayo baada ya kupata shilingi milioni 150 sasa imepata madarasa mapya 9, na tumeweza kukarabati yale madarasa makongwe ili yabaki kama historia. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kusisitiza katika shule hizi zote kongwe, yale madarasa ya zamani tusiyabomoe, tuyakarabati, tuyatunze, yawe ni sehemu ya historia na kumbukumbu ya nchi yetu. Tumekumbwa na matatizo ya kubomoa majengo mengi ya kale tukiyaona sio mali, kumbe ni mali kubwa sana. Ndio inaonyesha historia ya nchi ilikotoka na ilikofika. Kwa mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyotusaidia kuikarabati shule hii yenye umri wa miaka 107 ambayo sasa inaendelea kutoa elimu.